Nataka uniambie katika mchezo huu wa leo kwa jinsi ulivyoiona Friends Rangers na Msasani, mchezo ukoje na tangu msimu huu hatua ya 32 ilivyoanza, hamasa iko vipi ya Ndondo Cup? Unaiona vipi ya Ndondo Cup msimu huu mpaka leo na misimu iliyopita ukilinganisha?
Hamasa imekuwa kubwa kama ambavyo ndondo imezoeleka siku zote. Hakujawahi kufanyika mashindano ya ndondo akakosa hamasa, na hata sasa hivi unajaribu kuona hizi ni mechi za mwanzoni, lakini mvuto na msisimko wake umeshakuwa mkubwa. Ukija kwa mechi ya leo, ni mechi ambayo matokeo yaliyopatikana yalikuwa yamestahili kulingana na jinsi hizi timu zote zilivyocheza. Timu mpira ule muda mrefu ulichezwa katikati na hakutengenezwa nafasi zile za hatari kwa kila timu kuweza kuzitumia, na chache ambazo bahati nzuri ziliweza kutengenezwa hazikutumiwa vyema na safu za ushambuliaji. Kwa hiyo ni matokeo ambayo yalistahili kwa namna ambavyo timu zote zilicheza. Mpira ulichezwa zaidi katikati na katika eneo la adui mipira haikuanguka mara kwa mara.
Friends Rangers tukiwazungumzia kwamba ni timu ambayo ni kongwe, imeshiriki michuano hii mara, mara nyingi, lakini kwa kiwango alichokionyesha katika mchezo huu wa kwanza ambao wa kundi lao, wewe unaionaje?
Unajua mchezo wa kwanza siku zote ni mchezo ambao umekuwa ni wa tahadhari kubwa, kwa sababu wamecheza na mabingwa Msasani, na mabingwa Msasani ni timu ngeni kwenye mashindano ya ndondo. Kwa hiyo unapokutana na timu kama hii unatakiwa uingie kwa tahadhari, na hii tahadhari nadhani ndio imewaangusha Friends Rangers, lakini unaweza kuona jinsi gani walivyoweza kuihandle mechi, lakini makosa madogo ambayo kama wao waliotumia wakapata bao lao ndio ambao wamekuja kuyafanya kwa Msasani wakaja kupata bao. Kwa hiyo hii ni mechi ya kwanza, na pengine baada ya matokeo ya leo sio tu Friends Rangers, hata Msasani mabingwa watafahamu wapi walipoangukia na watajipanga katika mechi zinazokuja, kwa sababu ukiangalia kundi lao ni kundi gumu na mabingwa wanaongoza akiwa na pointi 3 na bao 1. Kwa hiyo unajaribu kuona ni kwa namna gani ili kundi lilivyo gumu, na naamini Friends Rangers tulitegemea kuona baadhi ya sura nyingi za ligi kuu, lakini wajaribu kuona wengi hatujawaona, akina Ramadhani Chombo Redondo, akina Liuta Mpepo ambaye anacheza nje. Pengine leo ameamua kwanza kuendelea kuwapa nafasi wale watoto wa nyumbani, akina Abedi Kisiga, akina Cosmas Balotelli, akina Mandojo, na tumeona kuna dogo le Yankee namba 6 ambaye anacheza nambari 8 mweupe Rau. Kwa hiyo ni wanaonesha wana future nzuri Friends Rangers, lakini naamini kama ligi ikishamalizika, na bahati nzuri kwao kama ligi itamalizika wakati wao bado wamecheza hii mechi moja, tunaweza tukaiona Friends iliyobadilika kabisa katika mechi zinazofuata, kwa sababu kivyovyote naamini baadhi ya wachezaji wao ambao wamecheza ligi kuu tutawaona katika mechi zinazofuata.
Katika hizi mechi kadhaa ambazo zimechezwa tangu uzinduzi rasmi juzi, maanake toka juzi, jana na leo, kuna timu ambazo katika hizi mechi sita au ngapi zilizochezwa unaona kwamba umeshaanza kuhisi michuano ya msimu huu itakuwaje?
Unajua bwana, ndondo ni tofauti na ligi kuu, kwa sababu ligi kuu tunapima uwekezaji ambao timu imeufanya na zile budget na namna maandalizi yaliyofanyika na usajili waliofanya, tofauti na ndondo. Ndondo ni mashindano ambayo mtu muda wote anaweza akaongeza wachezaji wapya na muda wote anaweza akapunguza wachezaji wengine. Kwa hiyo kuanza kutabiri kwa mechi hizi ambazo tayari zimeshachezwa raundi ya kwanza kwanza inakuwa ni vigumu, kwa sababu leo unaona Friends wamekuja hivi, lakini sasa usiamini kwamba watakuja hivyo tena katika mechi inayokuja. Kwa hiyo sasa kama wamecheza vibaya leo, haiwezi kawa guarantee kwamba wanaweza wakacheza vibaya katika mechi inayokuja au wakacheza vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani tukishaingia kwenye hatua labda ya 16 bora na hatua ya robo finali, tunaweza tukaanza kupata taswira ya timu ipi ina nafasi kubwa ya kuchukua kombe. Lakini katika hatua hii ya makundi ambayo kwanza imeanza, itakuwa ni uongo kusema kwamba timu fulani labda inapewa nafasi kubwa ya kuchukua kombe, kwa sababu huku ni kama maisha ya kambale, kila mtu ana ndevu. Yani hakuna mtaa labda ambao unasema labda wao wenyewe ndio wanatenga bajeti kubwa kuliko timu zingine. Hizi ni timu ambazo watu wa mtaa wanawajibika kwa timu zao. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kama huwa na wamechanga milioni 2 na huko wanaweza wakachanga milioni 2 na wakapata wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni mapema sana kutabiri timu gani itachukua ubingwa katika mashindano haya Ndondo Cup.
Chazi, ni vitu gani ambavyo unaweza kuwashauri?
Naam.
Umekuwa na uzoefu wa kufuatilia soka la mchangani lakini pia la ligi kuu. Ni vitu gani ambavyo vijana wanaoshiriki michuano kama hii, hiyo kwa mara ya kwanza au kwa mara nyingine tena, kitu gani ambacho unaweza kuwashauri ambavyo vinaweza vikawasaidia waonekane hapa waende mbali zaidi?
Swala kubwa ni nidhamu. Yaani kwa sababu kucheza timu za mtaani haimaanishi kwamba ndio wanatakiwa wasiwe na nidhamu. Kwa sababu maeneo kama haya kuna makocha, sasa hivi tuna mawakala wa wachezaji Tanzania, kuna mameneja wanawaona wachezaji katika maeneo kama haya. Kwa hiyo wanaangalia vitu vingi kwa mchezaji. Mchezaji anaweza akawa na ubora lakini kama hana nidhamu hawezi kufika mbali.
Kwa hiyo kama wata maintain nidhamu yao na wataonesha viwango vizuri, mimi naamini watafika mbali. Kubwa nidhamu na kujituma katika mashindano, na kila chance waamini waitumie vizuri, kwa sababu wapo wachezaji ambao wametoka kupitia mashindano haya haya.